Na kosa hili namweleza Rais Samia alitazame kwa makini. Namweleza Katibu Mkuu wa CCM Nchimbi alitazame kwa makini. Ni kusarenda siasa na kazi ya siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kosa kubwa sana. Kinachotokea Mozambique, kinachotokea Angola, kitatokea Tanzania. Na sisi tulikuwa tumeshavuka hatua hiyo. Tulikuwa tumeshavitenganisha vyombo vyetu. Nchi yetu ni ya kikatiba. Katiba yetu pamoja na ubovu wake imeweka mipaka. Chombo gani kinafanya nini? Kazi ya siasa ni kazi ya vyama vya siasa, na kazi ya siasa ni kazi ya ushawishi. Chama cha siasa ambacho kinashindwa kushawishi halafu kinaegemea dola, siku kinaondoka hakitajua, na kudondoka kwake kutakuwa ni kudondoka kwa mshindo mkubwa sana. Ndio maana Mkapa na Kikwete walifanya makusudi kutenganisha vyombo vya dola na siasa. Sio kwamba walikuwa ni wajinga wao. Walifanya makusudi, wanajua kwamba huko tunakokwenda watu wataitoka CCM, watachagua chama kingine. Watu wasichoke CCM wakachoka na vyombo vya dola. Sasa hivi vyombo viwili vya dola nchini vimeshakuwa politicized. Polisi na idara ya usalama wa taifa. Politicized, totally politicized. Imebaki jeshi tunalijawa politicized. Na siku mkiona na jeshi linakuwa politicized, nchi haitakuwa salama. Kwa badala ya kuelekea huko, juhudi zinapaswa kufanyika kuviondoa vyombo vya dola kwenye shughuli za kisiasa ili siasa ifanywe na wanasiasa.